Hadithi yetu ya mwisho kwa taufiki ya Allah inatokana na Mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, anasema talaqa ar-rajulu imra'atahu thalatha, bwana mmoja alimuacha mkewe talaka tatu, harejeleki eh? Talaka tatu harejeleki mpaka aolewe na mume mwingine eh? Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, si ndio jamani? Sasa kuna bwana mmoja na yeye alimuacha mkewe talaka tatu. Hapa hazikusemwa albata eh? Lakini talaka tatu. Fatazawajaha rajulun, akaja akaolewa bibi yule na bwana mmoja. Thumma talaqaha, kisha akamuacha yule mke kabla an yadkhula biha, kabla hakukutana naye, akaamua kumwacha. Hapa hatusemi kama ilikuwa ni muhalila eh? Yeye mwenyewe alijifanya kuwa ana huruma. Kwa namna ninavyowaona hawa wanaweza wakaingia msituni hawa, ushafahamu eh? Kwa hivyo yeye akaamua kwenda kumuoa yule mke kabla ya kukutana naye. Talaqaha, akaamua kumwacha kabla an yadkhula biha eh? Fa arada zawjuha alawwalu, akataka yule mumewe wa kwanza an yatazawajaha, kwenda kumuoa, sikashaolewa. Fasaala rasulallahi an dhalika, akenda akamuuliza kwanza Bwana Mtume, ya Rasulallah, mimi nilioa mke nikamwacha talaka tatu, lakini kuna bwana fulani kenda kumuoa, lakini kwa maelezo yake hakukutana naye, sijui kama alipanga au la, Allahu a'lamu eh? Hakukutana naye, inawezekana mimi kumuoa? Faqala, Mtume akajibu, la, haiwezekani, hata yadhuqa al-akhar min usailatiha, mpaka huyo mume huyo aonje kijiasali chake eh? Kidude kitamtamu hivi, kijiasali, si unakijua? Hata yadhuqa, mpaka aonje, min usailatiha, katika kijiasali chake, madhaqa al-awwal, kama vile alivyoonja mume wa kwanza na huyu mume wa pili kijiasali akionja. Wajua wakati mwingine unaweza ukaichukia asali hujaramba hivyo. Unajua maana yake, hikma yake hapa Bwana Mtume nini? Akisha akaonja hiyo asali, kubanduka tabu, si unamuona nzi anakufa pale pale? Ndo anachokitaka Mtume eh? Kwa hivyo huyu bado hajaleta uhalali wa wewe kuweza kumuoa mke ambaye ulimwacha talaka tatu. Insha Allah tusimame hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kila lenye kheri katika dunia yetu na akhera yetu, azitengeneze ndoa zetu ziwe ndoa za amani, ziwe ndoa za upendo, ziwe ndoa za salama, avijaalie vizazi vyetu viwe vizazi vinazofuata miongozo ya Allah Subhana na mtume wake, aijaalie nchi yetu iwe nchi ya salama. Allah ameamua kutuletea mvua, ziwe mvua za kheri, ziwe mvua za neema, ziwe mvua za baraka, zizalishe kwa rehma zake Allah, innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.